Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Mambo yamekuwa ni moto, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Hii ni kufuatia kwa kitu ambacho kimeanza kutokea hivi karibuni tu, ni kwamba kuna mwanadada anafahamika kwa jina la MUNA Love. Huyu ni moja kati ya wanadada ambao ni maarufu sana hapa Dar es Salaam, na pia vile vile MUNA Love bwana ni moja kati ya wanadada ambao tunafahamu kabisa kwamba ni wachakalikaji, ni wafanyabiashara, lakini pia vile vile MUNA Love, sifa nyingine ambayo imempatia umaarufu hivi karibuni ni kwamba aliendaga kufanya upasuaji, aenda kufanya operation kwa ajili ya kuongeza shape, yani mambo fulani hivi ya mahips, makalio na nini. Hicho ndo kitu ambacho MUNA Love alikifanya hivi karibuni. Sasa Muna bwana inasemekana kwamba hii ni habari mpya kabisa ambayo imetufikia kwamba Muna bwana, kuna uwezekano au kuna tetesi zimeanza kusambaa huko mitandaoni kwamba Muna ana mahusiano na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana, kama nilivyosema ni kwamba Harmonize tokea ajitangaze kwamba yuko single, ni kwamba kumekuwepo na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikimuhusisha yeye na wadada tofauti tofauti hapa Tanzania. Tulianza hapo zamani alikuwa ni Feza Kesi, akaja Rushaina, and then this time around amekuwa ni MUNA Love, na wasichana ni wengi kiukweli wamekuwa wakihusishwa katika mambo hayo ya mahusiano na mtu mzima Konde Boy. Sasa this time around ni kwamba MUNA Love bwana yuko nje ya nchi, na wakati yuko nje ya nchi bwana ni kwamba Muna amekuwa kuna hizi gari zile za kukodi ambazo huaga watu wakienda, ukienda nje unaweza ukachukua gari ukawa unatumia kwa muda fulani and then baadaye ukishamaliza shughuli zako unairudisha. Rental cars hizo zinaitwa hivyo. Sasa MUNA Love bwana ana gari ambayo anazunguka nayo, ambapo gari hiyo bwana MUNA Love ameamua kuiandika pale nyuma. Hii bwana ni New York Marekani, New York City Marekani. Huko MUNA Love ameonekana na gari nyeusi hivi sedan, ni gari fulani hivi kali kweli kweli, lakini pia vile vile katika plate number bwana imeandikwa pale Konde Boy. Sasa kitendo cha MUNA Love kuandika plate number ya gari ambayo anaitumia huko New York Marekani, kuiandika pale plate number Konde Boy bwana, imezua mjadala mzito sana huku Tanzania, na moja kati ya watu ambao wameguswa na swala hilo au kushangazwa na swala hili si mwingine bali ni Rushaina, ambapo Rushaina bwana, watu wengi sana wamekuwa wakidai kwamba Rushaina inasemekana kwamba ana mahusiano au kulikuwa kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na Harmonize. Sasa haijajulikana kwamba kitu hicho ambacho kilikuwa kinaendelea baina yao kiliendelea au hakikuendelea, hatujajua, lakini still ni kwamba Rushaina amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia au wako karibu sana na issue au maisha ya Harmonize kwa namna moja au nyingine. Sasa Rushaina naye pia ameshangazwa kweli kweli na swala zima la Muna kuonekana akiwa New York City Marekani akiwa na gari nyeusi ambayo nyuma plate number imeandikwa Konde Boy. Sasa Rushaina akaja kucomment baada ya picha hizi na video kusambaa huko mitandaoni. Moja kati ya page ambazo zimeposti kuhusiana na hii issue, kuna page hapa hii ikaandika kwamba bwana, nyie si mna TV, kaeni mjitazame, acheni kufuatilia ya watu, alafu akamtag pale MUNA Love. Umeona bwana? Lakini pia vile vile kuna posti nyingine ambayo ameposti moja kati ya page, kuna page imeposti hapa ikaandika kwamba Harmonize na MUNA Love ni wapenzi au ila Harmonize alisema yeye ni single boy. Okay? Lakini pia vile vile at the same time sasa kuna page hapa ikaposti alafu akaandika kwamba bwana Rushaina haamini anachokiona kwenye gari ambayo anatembelea MUNA Love huko Marekani, ambayo imeandikwa Konde Boy by the way. Sasa Rushaina bwana, baada ya kuona hizi video akaendaga kucomment katika page ya Muna akaandika kwamba au naona vibaya baby, amemuuliza hivyo afa kaka emoji pale za kucheka. Huyo ni Rushaina, ambapo Rushaina baada ya kucomment hivyo MUNA Love akaja akaijibu akamtagi pale Rushaina alafu akaandika kwamba hapana baby, upo sawa. Umeona, yani unachokiona ndo hicho hicho, yani MUNA Love amepigilia msumari kwamba yuko sawa kabisa Rushaina, kitu ambacho anakiona ndo hivyo hivyo mambo yalivyo, ni kwamba kweli MUNA Love amebandika plate number ambayo imeandikwa Konde Boy huko New York Marekani. Harmonize mwenyewe hajazungumza chochote mpaka hivi sasa, hajaweka wazi kwamba kuna chochote ambacho kinaendelea baina yake yeye na MUNA Love. Harmonize hajazungumza chochote kwamba labda kuna mahusiano au la, wala hajaposti chochote kuhusiana na hii issue, na hata tumecheki katika posti ambazo ameziweka MUNA Love ni kwamba hata huyo Harmonize mwenyewe hajaja kucomment wala nini. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Sasa na MUNA Love bwana amefanya fujo kweli kweli, sio kwamba eti ukadhania labda ameweka posti moja tu ambayo inahusiana na hiyo gari. Hapana, ni kwamba ameweka posti tano. Sawa? Posti ya kwanza kabisa MUNA Love ameweka upendo, ameweka ni upendo alama, ameweka alama ya emoji ya kopa, alafu akaweka emoji kama hivi ya kushukuru. Umeona? Lakini sio hivyo tu, Kuna posti nyingine hapa amesema kwamba basi tu vurugu, Jesus made me shine. Amesema kwamba basi tu vurugu, Bwana Yesu ndiye aliyemfanya yeye ang'are. Umeona bwana? Lakini kuna posti nyingine tena na gari hiyo hiyo ameweka tena emoji tu pale ya kopa. Umeona? Ambapo hapa kuna watu hapa wamekuja wamemtagi mpaka wamewatagi hapa mpaka wakina Feza Kesi. Kwa mfano Feza Kesi mwenyewe pia amekuja kuuliza hapa, ameandika hapa Konde Boy. Umeona? Mambo ni moto. Bwana, ni kwamba Feza Kesi naye pia amekuja amecomment hapa kwa Muna, ameandika kwamba mbona Konde Boy tena, alafu akapita. Yani Feza Kesi naye pia ameenda kucomment katika page ya Muna baada ya kuona ile plate number imeandikwa Konde Boy kwamba mbona Konde Boy tena, alafu akapita. Sasa kuna mtu hapa akasema kwamba bwana, kuna mtu hapa anaitwa Wilson amekuja amecomment akamjibu Feza Kesi akaandika kwamba Feza, nyosha maelezo kwa dada yangu Muna, mbona hata mimi chai imepoa kwa kushangaa, maana mimi ni kupe wa Muna, kwa nini sijui hili? Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba Feza Kesi, kwani Muna Love na Harmonize kuna nini kinaendelea? Tuwekeni wazi. Umeona bwana? Haya, ukiachana na hiyo sasa tena kuna posti nyingine amepost tena Muna Love akaandika kwamba pale good morning my lovely followers, akiwa tena na gari ile ile ambayo imeandikwa plate number ya Konde Boy. Hakuishia hapo, Muna Love akaposti tena nyingine akiwa ametag location kwamba yuko United States na hii ni New York Marekani, alafu akaweka emoji tu ya kopa. So ni kwamba bwana, kiukweli mambo yamekuwa ni mengi huko mitandaoni. Watu wengi sana wameshangazwa na hii issue imetokea ni ghafla sana, japokuwa Harmonize mwenyewe bado anaendelea kusisitiza kwamba yuko single, lakini huku mitandaoni bwana, kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea. Sasa comment nazo pia za mashabiki zimekuwa ni nyingi kufuatia kitu hiki ambacho kimejitokeza huko Marekani kwa Muna Love. Ni kwamba kwa mfano kuna mtu amesema eti ukicheka nao watakurudisha nyuma. Umeshacheka na Kajala na Paula wamekukwangua hadi maini mpaka umekumbuka kwa ngwaru. Chezea wewe. Haya sasa usicheke tena. Kwa mtu mwingine anasema, kuna mtu hapo mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba eti Harmonize anataka kiki. Yeye hataki kiki, but kiki ndio zinazomfuata. Ukutaka ujulikane mjini, ukitaka ujulikane mjini ni bora tu uweke kitu chenye sababu au kinachohusiana na Konde. Even on YouTube kama hawajaweka jina la Konde inakuwa ni shida. Unaona bwana, mambo hayo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja naye pia, yani comment ni nyingi sana. Hii issue ya Muna bwana imezua mazito, imezua controversy nyingi sana, lakini haijawekwa wazi kwamba ni mahusiano au Muna amefanya hivi kwa sababu, yani Muna Love alivyoweka plate number ya Konde Boy huko Marekani, haijajulikana kwamba wawili hawa kuna ukaribu au ni mahusiano yanaendelea kati yao. Haijajulikana kama Harmonize labda ana project ambayo anataka kufanya na Muna. Haijajulikana labda kwamba Muna ameweka hivyo kwa ajili tu ya kupata kiki au vipi. Lakini ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.